Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa tuendelea na tafsiri ya Al-Qur'anul Karim, kujua namna gani wanawachuoni wametutafsiria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake, lakini kuweza kupata ibra kwamba sisi inatakiwa tuishije na tunatakiwa tuweje ili tuweze kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tufanye mambo gani. Aya za leo za tuhamisha kutoka katika kisa cha Nabii Zakaria kutupeleka kwa mmoja katika wachamungu wa kike, naye ni Asayida Maryam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wadhkur fil kitabi, nakumbuka, taja katika Al-Qur'anul Karim Maryama, habari za Bi Maryam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aelekezewa kitabu hiyo yeye kwamba hebu kumbuka basi habari za huyo Bi Maryam zilikuwaje. Idhin tabadhat min ahliha makanan sharqiyan, zama pindi alipojitenga na watu wake, alipojiweka mbali na watu wake, makanan sharqiyan, katika sehemu upande wa mashariki, yani katika nyumba. Wanasema baada ya kuwa yeye amechaguliwa na mama yake aweze kuitumikia Baitul Maqdis, baada ya kuwa wanasema ima ana miaka 19, wengine wanasema alikuwa na miaka 16, basi ilimpitia ile desturi ya wanawake kuingia katika ada, na wanasema ilipokuwa akiingia katika ada hutoka katika Baitul Maqdis ile akaenda nyumbani kwa mamake mdogo, yani mke wa Nabii Zakaria, alikuwa akienda kule na kaa muda ule mpaka hedhi itakapomalizika, anarudi tena kuja kuitumikia Baitul Maqdis. Ilikuwa ni hivyo. Sasa wakati huo baada ya kuwa imemfikia hivyo, asema fatakhadhat min dunihim hijaban, akaweka Bi Maryam kutokana na nyuma yao duni yao, akaweka stara ambayo kwamba itamstiri yeye. Ima wanasema aliweka stara hiyo apate kuchana nywele zake, au apate kukoga, au apate kujisafisha. Alhasili aliweka kule. Sasa baada ya kuwa amekwenda kule katika nyumba ya mamake mdogo kule, mke wa Nabii Zakaria, apate kujisafisha kunini. Baada ya kumaliza amevaa nguo zake vizuri, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa arsalna ilaiha ruhana, tukamtumilizia yeye roho wetu, yani Sayyidina Jibril alayhi salam ndo alitumiliziwa ampelekee wahyi wa ilhamu. Baada ya kwenda Sayyidina Jibril, wanasema alimtokea kwa mbali, kama yeye yuko kule na yeye yuko hapa, akamtokea hivyo, si kwamba alimtokea karibu, kwa mbali. Tena asema fatamathala laha basharan sawiyan, akajifananisha kwake yeye Bi Maryam binadamu mwenye kuwa sawa sawa, mwenye kutimia umbo lake. Yani alijibadilisha kutoka katika sura ya umalaika akawa sura ya kijana miaka 19, 18 aliyopevuka. Na kwa nini kujifananisha vile? Kwa sababu wanawake tabia yao wanawapenda wavulana. Akajifananisha kwa sura ile ili aweze kumsikiliza maneno yake, akajifananisha kwa kijana mpevu. Qalat, baada ya kuwa Bi Maryam kamuona amekuja ni kijana, hakuja kwa sura ya malaika. Maana akija kwa sura ya malaika huwa ni habari zingine. Kabisa ni malaika, lakini akija kwa sura yake humu tutatafutana, hatukai humu, patakuwa hapatoshi. Akisema aje kwa sura yake. Na Saidina Jibril alayhi salam si Kwamba hata sasa aweze akateremka, la, hata sasa anaweza akateremka na ukazungumza naye, inawezekana. Si kwamba labda yeye ni jambo linawezekana. Muhimu tu uchukue yale maandalizi ya kuwa wewe utakuwa na malaika. Wako malaika hujitokeza sana, lakini hawaji kwa sura ya malaika, hujitokeza kwa sura nyingine. Anaweza akaja kwa sura ya mzee, anataka kuone tu kwamba imani yako iko. Basi wewe ukaona ni mzee, ukambeza, ukamdharau, kumbe ni malaika, kenda zake. Inawezekana. Lakini kwa zama hizi inahitaji uchamungu kidogo, maana mambo yameharibika sana, uchamungu sana. Wale wa nyuma walikuwa wanaweza, kama alimamu Malik bin Anas, yeye alimuota siku moja malakul mauti, alimuota kabisa. Baada ya kumuota akayakinisha kwamba ndiye, akaona wacha nimuulize hapa hapa, huyu sio kumwacha. Akamuuliza, bwana, ajilta zairan, ajita zairan am qabidan, hivi nakuona umekuja kunitembelea tu au umekuja kuchukua roho yangu? Anamuuliza malakul mauti hivyo. Malakul mauti akamwambia, bal zairan, mimi nimekuja bwana kukutembelea tu, nimekuja nikutembelee. Basi akaona mida umekuja kunitembelea, wacha nikuulize hapa hapa. Akamuuliza, mataa amutu, nitakufa lini? Maana wewe ndo unahusika na kitengo cha kuchukua roho za watu. Sasa niambie kabisa hapa hapa, mida mmekuona, lini nitakufa? Malakul mauti akamwonyesha vidole vitano. Baada ya kumwonyesha vidole vitano, akijiandaa alimamu Malik bin Anas amuulize, hivyo vitano umemaanisha nini? Umemaanisha miaka 5? Umemaanisha miezi 5? Umemaanisha siku 5, masaa 5, sekunde 5, dakika 5, umemaanisha nini? Malakul mauti akapotea. Akamuacha na mushkili mzito. Kumbe bora hata singeuliza. Unajua kuna maswali mengine unaweza ukajiletea mtihani. Ndio maana wewe afya yako ni hiyo, ukaenda kupima unaweza ukazidisha magonjwa. Anakwambia na una hili, na una hili, na una hili, na una. Sasa wewe ukajikatia tamaa hapo hapo. Hapo hapo. Sikatazi, usio kasema kwamba shehe amekataza. We kama una kanuni ya kwenda kupima nenda, lakini siku ukipewa majanga ambayo kuyatibu huwezi, shauri yako. Unaweza ukapewa matatizo wewe mwenyewe ukajiona mimi mtaji wangu ni 50,000, naambiwa leo 500,000 utazipata wapi? Hivyo unakufa kwa sababu huwezi. Unakufa kisaikolojia. Sasa Imam Malik akaona nimezidisha magonjwa, bora ningebakia tu nisingeuliza. Lakini wakati ule akamwendea bingwa kutafsiri ndoto Muhammad bin Sirin, walikuwa zama moja. Akamfuata yule, alikuwa bingwa sana, alikuwa bingwa. Kuna watu wawili waliota ndoto moja, majibu yakawa Muhammad bin Sirin, bwana mimi nimeota natoa adhana. Akamwambia utakwenda hija, waadhim fi nasi bil haji atuka rijalan. Kwa sababu ya unajua wenzetu walikuwa na nyoyo, wanaona. Akikuona unakuja tu anajua huyu yuko hivi, yuko hivi, anakutafsiri kama namna wewe ambavyo unaweza kumtafsiri mwanamke. Hawa wanawake wanazungumza hawa kabisa. Kuna mwanamke ukimuona miguu yake ni mirefu, ana tafsiri yake kabisa. Ukimuona ana mdomo mkubwa, ana tafsiri yake. Ukimwona ana bichwa kubwa, sisemi hivyo mje kuniuliza mkasema basi mimi na matatizo. Mimi nakwambia tu wale huwa wanazungumza. Wale wanazungumza kabisa. Lakini sisemi hivyo uje uniulize, ila wewe jua hivyo. Huwa wana, hata na wewe unazungumza. Muhammad bin Sirin wa kwanza akaambia utakwenda hija, kweli akaenda hija. Akaja wa pili na yeye kaota ndoto ile ile ya kuadhini. Mwambia bwana mimi nimeota natoa adhana, akaambia wewe utafungwa. Ameota anatoa adhana lakini atakwenda ndani. Ushahidi asema faadhana muadhinun ayyatuha al'iru innakum lasariqun. Oh, wewe umetoa adhana, adhana yako utakwenda ndani. Sasa alikuwa ni bingwa kutafsiri ndoto kweli kweli. Basi akamwendea alimamu Maliki bin Anas, Malik bin Anas akamwendea. Baada ya kumwendea akamwambia, bwana mimi nimeota. Ehe, nimeota lakini niko na malakul mauti.
Lakini huyu malakul mauti mimi nikamuuliza nitakufa lini, akanionyesha vidole vitano. Nikijiandaa kumuuliza tafsiri yake vidole vitano nini, akapotea. Akamwambia, bwana, hilo swali ulilouliza yeye hawezi kukujibu, ndio maana amekuonyesha vidole vitano. Yaani vidole vitano amemaanisha kwamba hilo jambo ulilouliza la kufa lini ni katika mambo ambayo hakuna ayajuao isipokuwa Allahu peke yake. Yule malakul mauti anapokuja ni amri kauwe fulani, kachukue roho ya fulani, si kwamba anajua muda wako. Ni katika mambo ya ghaibu ambayo kwamba anayajua Allahu peke yake, kwamba mtu siku yake ya kufa ni lini ajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wale walikiweza kuwaona malakul, kuna mambo matano anayajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa hayo kufa. Ndio maana katika Qur'an tukaambiwa wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamutu, nafsi haijui kesho itapata nini. Kesho wewe ulioko hujui, ni mipango tu unapanga wewe, kesho nitafanya hivi nitafanya, lakini ile itakuwa au haiwi hujui. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamutu, hujui utafia wapi, hujui. Huko Mwanza hapo unaweza kusema bwana, wacha nende zangu Dar es Salaam, huko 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 ndo habari zikaishia huko huko. Sasa malakul mauti au malaika kuwaona inawezekana. Ama maswahaba usiulize, maswahaba walikuwa wanaishi nao kabisa. Kamsome yule Imran bin Hussein alikuwa anaishi malaika kabisa, wanapeana mikono, wanasalimiana. Sisi kuipata hiyo ima katika salatul asr wanasema hapa kuna siri ile salatu, baada ya salatul asr tupeane mikono, kwa sababu wanasema katika swala huja wakaswali malaika na mitume wakaswali. Wenyewe wanasema Khadri wanahudhuria katika swala hii ya alasiri na alfajiri. Ile swala alfajiri ndio maana ni sunna kupeana mikono, sababu utapeana na viumbe wale na utapeana nao. Basi siku moja alimuuliza mwanae Bi Fatima At-Tahira, alimuuliza ambia, hivi jambo zuri kwa mwanamke lipi? Akasema ni mwanamke asimuone mwanaume na mwanaume asimuone mwanamke. Jambo zuri sana. Ndio maana muwachunge hawa, ndio maana wajistiri, wakarna fi buyutikunna, wanaambiwa na Qur'ani, tulizaneni katika majumba yenu, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati alula, musizishauze shauze mkatoka mkaenda mida huku mida. Watulie wale. Sasa leo mabwana mmekuwa hata sokoni mnaona aibu kwenda kuhemea leo. Yaani unakuta mimi nikaemee mimi? Fedha kubwa hii. Fedha kubwa mtume alikiemea bwana. Yaani wewe unajua hata siku moja hujabahatika kubeba kikapu kwamba ni aibu. Umeenda kuemea ni aibu, mambo ya wanawake. Kuemea si mambo ya wanawake, kuhemea ni mambo ya wanaume kabisa. Wale mnapowaachia wakaenda kule wale, Allahu Akbar, wana hatari wale. Wana hatari kubwa wale. Wana hatari kubwa. Ule mtembeo wake tu akitembea yule ni dili kwa watu. Ile mikono yake ikionekana ni dili kwa watu. Vile vikuku vyake vikionekana ni dili kwa watu. Ile sauti yake ni dili. Anaweza kaenda dukani kwa sauti fulani akiitumia, muuzaji kilo ya sukari 3000 anauza 2000. Yaani kapagawa hata bei kasahau kwa sauti tu. Ndio maana wakarna fi buyutikunna, watulizane wale katika majumba yao. Sasa Bi Maryam alikuwa hajazoea kuwaona wale, kawekwa yeye anatumikia Baitul Maqdis, anatumikia kule. Baada ya kumuona kwa mbali, qalat, akasema Bi Maryam, inni a'udhu bi, amelala asitokezee wakati Nabii Adam anamuona kabisa huyu kaumbwa anatoka. Kuna siri pia. Unajua wanaume tabia yao, jambo wakilipata kwa uchungu hawalipendi. Ndio kanuni.
Lakini mwanamke akilipata jambo kwa uchungu lipenda sana. Angalia anapomzaa mtoto kwa uchungu kweli kweli, humpenda mno. Lakini wewe jambo ukilipata kwa mateso, kinaye ukawa hujali tena. Sasa akamwambia Mola wako amesema hilo ni jepesi, si gumu, kuwa avuvie roho Saidina Jibril avuvie roho kwako wewe ubebe mimba, hilo si jambo gumu. Na walinajalahu ayatan linnas, na vile vile tumjalie huyo mtoto iwe ni alama, ni muujiza kwa watu, wajue uwezo wa Mwenyezi Mungu kwamba kwa Mwenyezi Mungu hakushindikani kitu. Aweza akapatikana mtoto bila ya baba, yawezekana. Wa rahmatan minna, na vile vile huyo mtoto awe ni rehma kutoka kwetu, kwa yule ambaye kwamba atamwamini iwe ni rehma kwake. Wa kana amran maqdiyan, na limekuwa hilo la kuumbwa huyo mtoto ambaye ni Nabii Isa ni amri yenye kuhukumiwa. Wanasema hapo baada ya kuwa ameyasema hayo Saidina Jibril alivuvia kwa mbali vile vile, wengine wanasema alisogea kidogo, wengine wanasema kwa mbali akavuvia. Kuvuvia ni kupuliza. Basi baada ya kuvuvia Saidina Jibril, yule Maryam asema fa ahassat bilhamli fi batniha, baada ya kuwa amepuliziwa vile akahisi mimba katika tumbo lake, mimba kabisa, akawaza kuwa na kitu tumboni. Baada ya kuvuviwa asema fahamalathu, basi akaibeba hiyo mimba. Fantabadhat bihi makanan qasiyan, baada ya kuwa ile mimba akaibeba, fantabadhat, yani akajiweka mbali, bihi, pamoja na hiyo mimba, makanan qasiyan, sehemu ya mbali. Akatoka pale alipokuwa pale, akaenda mbali Baitul Lahmi kule, akaenda huko, akatoka kabisa pale maeneo ya Baitul Maqdis, akatoka kwa sababu anaogopa lao ataulizwa atajibu nini. Akaenda mbali kabisa na watu wake, akajitenga kule. Baada ya kwenda hapa, wanawachuoni wametofautiana muda aliochukua mimba. Wengine wasema alichukua mimba kama wanavyochukua wanawake wengine miezi 9. Wengine wakasema ilikuwa miezi 6. Wengine wakasema hili jambo likifanyika ilikuwa ndani ya lisali moja tu. Miongoni mwao waliosema ni Saidina Abdullah bin Abbas, amesema ilikuwa ni ndani ya lisaa hili, haya yote lisali moja. Asema baada ya kuwa ameondoka akaenda huko Baitul Lahmi. Wengine wakasema lakini dalili ni kwamba ni miezi 9 kwa sababu aliondoka akaenda sehemu za mbali, ni muda ule, masiku yale. Alichukua mimba kama wanavyochukua wanawake wengine muda wa miezi 9. Faajaaha almakhadu ila jid'i nakhlati, basi ukamleta yeye, ukamtegemeza yeye uchu. Baada ya kuzaa, qalat, akasema ya laitani, laiti mimi, mitu qabla hadha, laiti ningekuwa nimekufa kabla ya hili jambo kutokea, nilikuwa nimekufa kabisa nikazikwa huko tena. Wakuntu, na nikawa nasiyan mansiyan, ni kitu chenye kuachwa, kimesahaulika, hakijulikani, hakitajwi. Bora ningekufa kabisa nikawa siko duniani kuliko jambo hili ambalo kwamba limenitokezea kubwa. Baada ya kuyasema hayo majuto, fanadaha min tahtiha, hapo akamuita akamnadi kwa chini yake. Kwa kauli mbili wanachuoni wamesema mufasirina, ima ni kauli ya Saidina Jibril au ni ya mtoto. Wengine wakasema mtoto alikuwa bado hapo, mtoto alizungumza maneno ya pili. Haya maneno aliyomuita kumnadi alikuwa ni Saidina Jibril. Fanadaha, basi akamuita huyo Maryam, min tahtiha, kwa chini yake, alla tahzani, akimwambia kwamba usihuzunike kwa hili jambo lililokupata la wewe kuzaa bila ya mume, usihuzunike. Qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, hakika Amekujalia wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chini yako sariyan, maji mazuri matamu. Au wengine wakasema hakika Mwenyezi Mungu amejalia chini yako wewe huyu mtoto unayemzaa ni bwana, ana mambo makubwa, ndo saria. Ukienda katika tafsirul Khazin wamesema hivyo, na katika tafsiri nyingine ya Adurra wamesema hivyo, lakini hapa huyu ametuambia kwamba Mwenyezi Mungu amekujalia wewe chini yako maji. Yani pale kulikuwa kuna kisima, kisima ambacho kwamba maji yalikuwa yamekauka. Sasa baada ya yeye kujifungua ili patikane rehema kwake, na yuko peke yake hana msaidizi, maji yakapanda juu kutoka katika kile kisima, na akaambiwa wahuzi ilaiki bijidhi'in nakhlati, najitingishie mwenyewe gogo la mtende, kwa sababu anasema ule mtende baada ya kuwa yeye ameenda kuushika ulikuwa umekauka, pale pale ukabadilika ukawa wa kijani na umestawi, kuna mitende juu yake. Sasa ndo anaambiwa utingishe. Na utaweza kujiuliza, mtu kajifungua ana machungu yale, anawezaje kuutingisha mti? Kwa sababu mti hata wewe tukikuambia na nguvu zako ukautingishe mtende ili tende zidondoke, haiwezekani. Sasa iweje anaambiwa yeye autingishe mtende uweze kutingishika, matunda yadondoke apate kula? Hapa tunafundishwa somo kwamba hata kama huna uwezo, unajua kabisa hapa mimi siwezi, sababu fanya. Fanya sababu ili Mwenyezi Mungu atakuruzuku katika ile sababu. Unajua kabisa jambo hili mimi kwangu ni gumu, lakini kuna namna fulani unaweza ukafanya ili kulifikia jambo lile, japokuwa sababu ile ni asilimia ndogo sana katika 100. Fanya, Mwenyezi Mungu atakubarikia katika lile jambo, utafika. Ndo sababu akaambiwa hapa wahuzi ilaiki bijidhi nakhla. Hana kabisa, maana kwamba lao hata angeweza ni mguu tu labda angepaa kidogo au angesukuma, hana nguvu, lakini kwa sababu ya vile kuchukua sababu ataweza kufanya vile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atambarikia katika sababu yake, mambo yatapatikana. Ndio tunachokisoma hapa, na ndo sisi umma ni kama kwamba tunafundishwa kwamba tusingojee miujiza. Hapa ilikuwa ingekuwa yeye hapa angekuja Saidina Jibril akapiga piga tu, mtu ana uchungu taabani kajifungua, angesukuma yeye mitende tende zidondoke apate kula, lakini anaambiwa hivyo, sukuma wewe, kwa maana ya kwamba sisi ni umma ambao kwamba tusitarajie miujiza, lazima tuchukue sababu. Tunataka kujenga msikiti, tuanze wenyewe, tusitarajie miujiza kabisa. Ile mpango wasema tunajenga msikiti, basi tupigeni dua tu. Mwenye 5,000 alete, mwenye 10,000 zile Mwenyezi Mungu atazibarikia, msikiti utasimama. Ndio ukipata hapo ule mpango wa kwamba ustadhi mnamwombea dua tu, Mungu atambarikia na juhudi yule, kanzu imechatika imekanika kwenye makalio panakaribia kuonekana huku, nyie ana juhudi yule, Mungu atamlipa. Huo mpango hakuna, huo mpango hakuna. Dua hizo zije baada ya kuwa wote mko taabani, hamna kitu, ndio muombeane dua, si ndio Mtume kaelekeza hivyo? Man asda ilaikum ma'rufan fakafiuhu, atakaye kutendeeni wema mkajua kabisa huu ni wema, mlipeni. Sio muombe dua jamani, mlipeni kwanza. Bwana hongera bwana kwa hilo ulifanya, Mungu akulipe. Umempa kitu. Yuko baharini kule, aomba dua siku ya kwanza haijibiwi, kwamba Mwenyezi Mungu mimi nataka uniteremshie riziki bwana, mkate na mimi nile. Anaomba dua hivyo. Siku ya kwanza kimya, siku ya pili anaomba, oh, Mungu vipi? Mbona kila nikimwomba Mwenyezi Mungu naomba uniteremshie mkate na mimi nile, njaa nitakufa. Sasa akiwa yuko baharini akakasirika, akamwambia basi Mwenyezi Mungu ukiwa hutaki kunipa riziki nizamishe. Likaja wimbi likapiga lile jahazi, akayumba yumba. Akamwambia Mwenyezi Mungu, kuwa uko tayari kutoa riziki uko tayari? Yaani kuwa uko tayari kutoa riziki uko tayari, lakini lazima tuchukue sababu. Asema wahuzi ilaiki, najitingishie mwenyewe, bijidhi nakhlati, gogo la mtende.
Tusaqiti alayki rutaban janiyan, mti huo, mtende huo utakupomoshea wewe tende zilizoviva zikakauka katika mti, hali ya kuwa ni rutabu, anasema janiyan, ambazo kwamba zinafaa kuliwa, zenye kuchumwa kufaa kuliwa, utakudondoshea. Kisha ukishafanya hivyo, zikikudondokea, fakuli wa sharabi, basi hapo sasa kula na unywe. Baada ya tabu hizo, baada ya dharubu hizo, sasa kula na unywe. Na hili ni somo pia. Vijana wa leo tunapenda tu tukae kubeta, tutaki kazi. Lazima tufanye kazi, lazima tuchukue sababu. Kisha katika sababu ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatubarikia. Na Mwenyezi Mungu anapenda sana kumuona mja wake kataabika katika kutafuta halali. Inna Allaha yuhibbu an yara abdahu taiban fi talabil halali. Mwenyezi Mungu anapenda mno akimuona mja wake taabani, amechoka kwa kutafuta halali. Hata kuna sahaba mmoja, masahaba walikuwa kanuni asubuhi wanampa baada ya swala alfajiri, mtume wanampa mkono kumswalimia, wanampa mkono na wakiubusu mkono wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu sahaba mkono wake umekakamaa kwa sababu ya kulima, umetoka yale malengelenge yale. Sema mkono nikampe mtume. Akaamua kuficha, yeye hakwenda. Mtume akamwambia huo mkono ulete, Mwenyezi Mungu anaupenda mno, katika mikono anaipenda ni huo, lete. Sasa ndo fakuli wa sharabi, basi kula katika tende rutwabu na unywe kutokana na maji yale pepo matamu. Waqarri aina, na utulie jicho kwa huyu mtoto uliyempata, usihuzunike. Mpaka hapa darasa yetu tusimame, tushike na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kesho tutakuja tujue nasaba ya Bi Maryam anatokea wapi, ni katika ukoo gani yeye huyu mke mwema ametokana na nini mpaka kupatikana na mpaka kuja kumzaa Nabii Isa, kulipitikana nini hapo? Insha Allahu Taala kesho haya tutakuja kuelezwa. Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Kidogo zamani hapo kwenye upande wa ghulama.
Fi masaila min as-sawmi, huu ni mlango katika masala mengi sana ya kutokamana na funga. Na amesema masaila. Unaposikia masaila katika kanuni ya lugha ya Kiarabu sio maneno yoyote, ni maneno ambayo kwamba yanazungumzia hukumu ya mambo fulani, ndio masala. Asema an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi iliyopokewa na Saidina Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu na yeye, anin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama qala, kumpokea Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, idha nasiya ahadukum, pindi ataposahau mmoja wenu. Ataposahau nini? Kufunga. Fa akala, akala au shariba au akanwa. Ameamka asubuhi yeye kafunga saumu ya Ramadhani hii, lakini kanuni yake akitoka nyumbani huwa anapita katika hoteli fulani amezoea yeye, kapita pale mwenyewe akaagiza, bwana nipe chapati zangu pale, kapiga chapati na chai, akimaliza nakumbuka kafunga. Huyu vipi? Kasahau mabwana, si kujisahauzisha Kasahau kweli. Hukumu yake huyu mtu ni vipi? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akasema, falyutimma saumahu, funga yake atimize, asitafute sababu akaanza kujichukia, akaanza kujilaumu, akaanza Kwa sababu gani? Fa innama at'amahu Allahu wa saqahu, Mola ndio kamlisha na ndio kamnywesha. Umefahamu bwana? Kaenda mtu hotelini kasahau kama kafunga yeye, kaagiza chai, baada ya chai akaagiza na juisi, baadaye anakwenda kulipa, mimi si nimefunga bwana. Funga yake aitimize tu. Ndio adinu yusrun, dini ni wepesi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi akamtesa mtu katika jambo ambalo kalisahau. Masala ya kwanza ni hayo. Ikiwa mtu atasahau kwamba yeye kafunga akala, baadaye akakumbuka yeye kuwa amefunga, basi endelee na funga yake.
Na hapa kuna masala, kuna bwana mmoja alikwenda kumuuliza Saidina Abi Huraira masala haya ya bwana, mimi bwana nilikuwa nimefunga, lakini nikapita kwa fulani akanikaribisha chakula nkala, baadaye nikakumbuka nimefunga. Abu Huraira akamwambia funga yako ni sawa sawa, ipo. Akamwambia lakini si hivyo funga. Abu Huraira akamwambia funga yako sawa sawa ipo. Tena akamwambia si hivyo tu, nikaenda kwa mtu wa tatu. Mtu wa tatu tena akanikaribisha nkala, baada ya kula nikajikumbuka kuwa nimefunga. Abu Huraira akamwambia, wewe katika watu sio wa kufunga wewe. Mara tatu zote unasahau. Wewe sio katika watu wa kufunga wewe, wewe umezidi wewe. Basi ni hivyo, ila ikitokea mara moja umejisahau, basi funga yako iko iendelee. Haya, hadithi nyingine asema wa an Laqit ibn Sabirata radhiyallahu anhu qala, hadithi iliyopokewa na Laqit ibn Sabirata radhi za Mwenyezi Mungu ziwe na yeye amesema, qultu, nimesema yeye yani kumwambia Mtume, ya Rasulallahi, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, akhbirni anil wudhui, nipe habari na kutaka kujua. Haulizi ibada udhu wake ukoje, haulizi. Na ndo Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema irhamu thalathan, wasikitikieni watu namna tatu. Watu namna tatu wanapokuwa katika jamii wasikitikieni. Ghaniyan iftakara, tajiri amekuwa maskini. Tajiri alikuwa na magari, kawa maskini, amekuwa mtu wa kawaida. Huyu aombewe dua, anaweza akajinyonga akajiua. Alikuwa na mabilioni ya pesa, leo hana kitu. Huyu asikitikiwe. Unajua pesa anaongea na waziri, pesa anaweza akampigia simu rais, bwana anakuja ofisini, anakuja, hana kizuizi. Sio mpaka sisi tuombe. Upite kwanza kwa mwenyekiti ujieleze una shida gani kuonana na rais, upigwe maswali pale we ya kukatisha tamaa. Ukifaulu kidogo ukienda kwa mtendaji, maana ndo jezo mpaka ufike kwa rais. Mtendaji naye akupiga maswali, akikuhurumia anakwambia wino nimeandika, hujaacha pesa ya wino hapa, kalamu zinaisha, wanaita pesa ya kalamu Hiyo ameambiwa leo hufai chochote, we ni mtu wa kawaida tu. Huyo naye msikitikieni. Alikuwa ni mtu si wa kawaida. Akitaka kupita hapa gari zinasimamishwa, anapita waziri mkuu. Watu wanakaa kumshangilia, waziri mkuu leo anakuwa mtu wa kawaida, mnakunywa naye kahawa. Asikitikiwe huyo. Wa aliman, na mwana wa chuoni ambaye yuko kwa watu, watu hawamuulizi, wanamuona mtu wa kawaida, na yeye asikitikiwe. Ndio maana ilifika wakati maswahaba walipokuwa hawamuulizi Bwana Mtume Muhammad, wamekaa tu, anakuja Saidina Jibril, anakuja kabisa kuuliza. Si mnaijua hadithi maarufu ile alipokuwa Bwana Mtume Saidina Umar anasema tulikuwa tumekaa siku moja mbele ya Bwana Mtume katika hadhara ya Mtume, tukitahamaki akatokea mtu ana nguo nyeupe sana, yani kwamba mtu yule hakuwa ametoka safari na msafi sana, kana kwamba akatoka kuoga. Akaja akakaa mbele za Bwana Mtume pale. Baada ya kukaa mbele za Mtume akaanza, ya Rasulullah, akhbirni anil Islam, nipe habari na Uislamu. Mtume akaeleza Uislamu, ushahadilie mpaka zile nguzo tano. Akamwambia sadakta, umesema kweli. Mwisho wake mnabaki kushindana, tunawamaliza leo, leo hamtumalizi, tunaua leo, mnabaki kubishana naye hivyo. She, mnabishana naye mambo ya Simba na Yanga, hatari kubwa. Sasa hapa utaona huyu bwana alikwenda kumuuliza Bwana Mtume Muhammad, nipe habari udhu ni nini? Nipe habari na udhu. Ambapo leo udhu mmekuwa ni wote ni wanawachuoni, japokuwa hata katika kutawadhi pale kuna dosari, pale katika kutawadha kuna dosari kubwa pale. Hivi wewe ukiwa unatawadha yale maji yule ambaye kwamba anatawadha na wewe anakurukia, pana kuwaje? Yameshatumika yale, yanakurukia wewe na wewe unaosha tu wala hujali, pale panakuwaje hukumu yake? Watu hawaulizi. Sasa sema hivyo mnitwange maswali hapa. Mimi nimetoa mfano mabwana, msiye mkatufanya tukakesha hapa kuulizana. Mimi nimetoa ni mfano. Vijana wenzangu tunaoswali tumevaa zile nguo zetu zile.
Hivi ni vipi unapokwenda katika kurukui halafu mgongo ukaonekana huku, pana kuwaje hapo? Ile ni aura, lakini hata hawaulizi.
Swala ina utata.
Umeona? Na wanaona wamekuwa na wachuoni wenyewe wanaona ni kawaida tu.
Wote wasome siku hizi wote.
Haya, uliza basi, hivi mimi nifanyeje ili swala yangu iwe nzuri zaidi? Nifanye nini? Hii swala hii kuna namna fulani ukifanya inakuwa nzuri sana, na kuna namna fulani ukiendea inakuwa bora tu. Sallallahu alaihi wasallam qala, akasema Bwana Mtume, asbighil wudua, kamilisha tawadha kamili katika udhu, usiache kitu. Tawadha kamilisha. Maanake kwamba hata ukifika umeambiwa udhu ni hapa katika mpaka, pandisha mpaka katika panya wa mkono. Umeambiwa uso labda ni hapa, zidisha katika ile mipaka, ndo asbigh. Osha juu ya mpaka wa kiungo cha kuosha pale, zidisha juu yake, ndio asbighil wudua. Kisha akamwambia wakhallil baina al-asabi'i, na uwasue baina ya vidole vya mikononi na vidole vya miguuni. Kuwasua ni kufanya hivi, ukishamaliza kutawadha pale lazima ufanye hivi, chukue maji kidogo huku na huku katika ncha ufanye hivi, na huku katika miguu utumie kidole hiki cha kidole kitoto cha mkono wa kushoto, kuanzia kidole kitoto cha mguu wa kulia unapitisha kule katika ncha hivi, unapitisha. Hii ni sunna, lakini hatufanyi siku hizi, hatufanyi. Sasa ndio utakuta swala zetu zinakuwa zina mapungufu mengi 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 mengi, zinakuja kubebwa na jamaa yetu hapa. Maana siku hizi swala zetu ni salama tuje kuswali hapa, lakini kabisa inavyohitajika wanatimiza. Sasa yule aliyotimiza yule ndo anatubeba wote, sisi tunabebwa kwa sababu yake. Ndio maana zama zetu hizi, Allah Allah, jamaa tuswali tusiache. Basi akaendelea Bwana Mtume kumweleza, akamwambia wabaligh fil istinshaqi, na endeleza mno, endelea mno katika kupandisha maji puani, endelea sana katika kupandisha maji puani. Illa an takuna swaiman, isipokuwa usiendelee mno katika kusukutua na kupandisha maji puani ikiwa utakuwa umefunga. Ikiwa utakuwa umefunga wewe, maji weka kitabia tu, yani kidesturi tu, usizidishe yakapita, yakipita utakuwa umefungua. Au katika kusukutua ile usisukutue, yakipita utakuwa umefungua. Kwa umefunga, hayo utakiwi kuyafanya. Rawahu Abu Dauda, amepokea hadithi hiyo.